Usitoke.
Mimi Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Ukiongelea mambo ya kingpin ya Wajaluo. Kwanza mimi nataka niulize hapa. Napata hapo watu Jacaranda wanapinga Babu Owino na hapo watu wa Jacaranda hawa wakipata shida hapa, wao ndio wanatangulia kupigia Babu simu, wameenda kupigana huko kwa msituni, wameenda kupiga watu huko kwa msituni, wanataka Babu aende watoe. Washaipigia Wandayi kuja watoe. Washaipigia hata Gladys Wanga watoe. Washaipigia Raymond Omolo watoe. Washaipigia huyo mwenye sijui anaitwa CS wa pesa Mbadi akuja watoe. Huyu Babu tu mwenye mnaita muhindi huyu ndio mnapigianga simu muhindi. Tumeshikwa. Kuja utupatie pesa tutoke. Muhindi mwenye mnatusi sasa muhindi huyo ndo anawatoanga. Lakini Wajaluo wenyewe wenye wamezaliwa ni Luo Nyanza hawatoangi.
Yawa.
Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Mwenye anapinga Babu Owino kutoka leo asimpigie simu ati kuna shida imepatikana hapa. Pigieni wakina Mbadi watoe. Na Babu, mimi nataka nikuambie for free. Mwenye anakupinga kama anataka usaidizi aende kwa Wajaluo original na wamezaliwa Wajaluo original. Lakini kama wanaita wewe ni muhindi unawasaidianga hapa. Leo kata kamba usiwasaidie. Hakuna haja. Ukweli wa Mungu tukuangalia Babu Owino. Babu Owino pia kuna makosa yake. Lakini sasa ni wakati wa saa hii Babu lazima tumweke pamoja. Kwa sababu ukiangalia Babu Owino ndiye amesimama Raila Amolo Odinga wakati wa maandamano. Hapa Jacaranda Babu ndiye alikuwa na mobilize watu wakienda maandamano. Babu Owino hapa Jacaranda, mtu hata akiumia, Babu Owino anakimbia kwa hospitali anaenda kuangalia. Mimi sijaiona Wandayi akienda.
Yawa.
Sijaiona Gladys Wanga akienda. Sasa saa hii Raila amekufa ndio unapata watu waoga ndio wanajitokelezea wanataka kingpin. Kwanza mimi nataka niwaambie Wajaluo, kama unajua kingpin, nataka niwapatie mtihani rahisi. Babu Owino, tengeneza mkutano yako, Opiyo Wandayi tengeneza mkutano yako hapa Nairobi. Nani? Mbadi tengeneza mkutano yako, Raymond Omolo tengeneza mkutano yako. Baba atengeneza yake. Tuone mkutano yenye watu watajaa. The same day. Tulia wewe, achana na mambo yako bwana. Acha nikuambie kitu moja. Nataka mtengeneze mkutano yako tuone mkutano gani yenye nani atajaa. Wachana hiyo mkutano. Nataka mtu yeyote anataka kingpin. Babu aende Mount Kenya atengeneze mkutano. Opiyo Wandayi pia aende atengeneze mkutano. Wao watu wote wenye wanataka kingpin Wajaluo waende watengeneze mkutano ama waende watengeneze mkutano in Western Kenya. Tuone mkutano gani yenye watu watasikia watu wenye hesabu ama watasikia Babu Owino. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Kila mtu anachaguanga bibi mwenye anataka kuoa.
Yawa.
Babu Owino hata kama alioa Mkikuyu, anajua utamu wa huyo Mkikuyu wake. Na yeye ndiye anajua kwa sababu alioa huyo Mkikuyu. Yeye ndiye anajua sera aliuzia bibi yake ndiye akamuoa Mkikuyu wake. Sasa wewe kama unajua Kikuyu huwezi oa Kikuyu, ende wewe Mjaluo wenye mzee, uende wewe kabila unataka. Sasa Babu, mkitaka nasikia mnapiga Babu afukuze bibi yake ndiye akuwe kingpin.
Yawa.
Hata Raila alikuwa ameoa Mluya. Si Ida ni Mluya. Ni Mluya wa Migori, anaishi Migori. Ni wa Migori. Haya. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta si alikuwa president, sameoa nini? Msichana wa nje. President mwenye mnasifu sasa wa sijui wa two term, sijui wa two one term huyo. President wenyu huyo Kasongo. Sameoa Mluya, sana anaongoza. Na sanaiba na huyo bibi yako si wanaongoza. Si Kenya inaendelea. Sasa acha nikuambie. Tuachane na kasumba ya kusema ati mara lazima uwe kabila yako ndio ukuwe kiongozi. Bwana, si bibi unaenda kufanya kazi, wewe unaenda kufanya kazi.
Yawa.
Sasa mimi nataka niwaambie kitu tuone, lazima tukue pamoja. Tusidanganywe, watu wengine watugonganishe sisi Wajaluo nyumba yetu iharibike na wao nyumba yao inajitengeneza. Hiyo tusidanganyane. Mimi kitu najua Babu Owino ni kijana mwenye ako na future, hata kama ni kijana mdogo. Najua hao wenye wanampiga vitina, wao wako na pesa, lakini pesa iongozi. Unaweza kuwa na pesa mingi lakini watu hawakusikii.
Yawa.
Kitu tunaangalia sisi, tunaangalia vitu zenye mtu amefanya. Tunaangalia Babu Owino, yeye vijana. Hata ukiangalia Babu Owino hapa juzi amesaidia kijana wetu hapa wa Jacaranda hapa sana, tusiingi watu na Babu anaenda kumsaidia. Yule ni Mluya. Sasa nataka niwaambie kitu moja. Sisi tunajua Babu Owino atatuongoza. Kama wewe unajua sasa Raila amekufa, sasa ndio kuja tuanze kutupanga. Hiyo tutakubali. Hiyo tutakubali. Nataka tuone wakati Raila alikuwa mzima ulikuwa unasimama na sisi. Si ati sasa Raila amekufa sasa ndio sasa unamwaga pesa hapa tukusifu. Mimi siwezi sifu mtu mwenye hajai nisaidia. Hiyo naye siwezi.
Yawa.
Hiyo kaa hata ukuwe nani siwezi. Mimi kitu najua Babu Owino tutaweka Wajaluo pamoja na Babu Owino peke yake.
Hata watu wa nje wanaona Babu ndio kijana mwenye ako na future. Wao wengine wao ni watu walikuwa wanabebwa. Na mimi nataka niwaambie saa hii, siasa ya saa hii, na nawaambia hapa, Raila penye amekufa, unaona watu wanapiga mdomo. Wao watu wote wataenda kwa kae nyumbani wote. Kwa sababu hao watu, nataka nikuulize, ukiangalia mwenye saa hii nani Mbadi mwenyewe barabara ya kuenda kwake ni mara ndio imemwagwa.
Kabisa. Yawa.
Hakuna barabara. Sasa huyo mtu atakuwa kingpin wa kina nani? Tunataka tuangalie kingpin mwenye analeta maendeleo. Mbadi ananga maendeleo. Oburu naye ni mzee amezeeka. Yeye wacha ashikilie chama. Wacha ashikilie tu chama. Mtu kama nani? Nyatieng. Nyatieng sasa ni mtu hata hawezi leta maendeleo. Yule ni mtu mwenye anapenda jawa.
Ati atani. Yawa.
Huyo aende atani sasa na wakina nani? Hizo ni takataka, hizo ni rubbish. Mama Gladys Wanga, sisi nayo tuwezi kubali Gladys atuongoze. Gladys Wanga, weka kwa gavana yako. Ikishindikana wewe ndio utafute kazi nyingine kwa Ruto, lakini Kingpin hatukupatii mama. Hatuwezi kubali mama atuongoze na hatuwezi kubali. Mwanaume anaongoza watu walio Nyanza. Mimi nataka niambie vijana, sisi Wajaluo tusikubali mtu akuja tugunganishe. Na wewe penda Mjaluo mwenzako venye Raila alikuwa ameweka watu pamoja. Na sisi tunataka mtu mwenye atatuweka pamoja. Hatutaki mtu mwenye sasa saa hii anakuja kwa sababu ya pesa yake anamwaga atasifiwe. Wakati Raila alikuanga, kwa nini mlikuwa mnasaidia watu? Huyu Raymond Omolo mwenye mnasema ni mzuri. Raymond Omolo hapa Jacaranda amepeleka KDF wangapi? Na KDF juzi ilikuwa inachukuliwa.
Ukimpigia simu achukui.
Amepeleka nani? Raymond Omolo yeye anapenda tumbo yake. Na Raymond Omolo mmoja huyu alikuwa anapinganga Raila hata kama ni mzima. Kama alikuwa anapenda Raila Amolo Odinga, alikuwanga ODM.
Yawa.
Alikuwanga ameshaenda kwa Ruto mapema. Which means huyu mtu hawapendi. Hata Raymond Omolo pia si Mjaluo. Wacha niwaambie story ya Raymond Omolo.
Yawa.
Mama yake ni Mluya, mama yake, baba yake ndio mama yake alikuja na yeye.
Omera macho wadwa.
Hakuna Raymond mama yake ni Mkale. Mama yake ni Mkale.
Mama ni Unatoboa siri.
Ni Mkale tunajua. Tunajua. Wewe acha kutudanganya tuna watu maana bwana.
Unatoboa siri.
Nini unatudanganya? Raymond Omolo ni relative wa William Samoei Ruto.
Hata ile kichwa sio ya Mluya.
Sasa hatuwezi hata ile kichwa ni ya Mjaluo kweli. Ile kichwa. Ile si kichwa ya Mjaluo. Hakuna Mjaluo anavanga macho ine, hakuna kiongozi Mjaluo anavanga.
Raymond Omolo Jakarachuonyo.
Hakuna.
Raymond Omolo Jakarachuonyo.
Nikimalizia, nataka niwaambie sisi tunajua hata mtudanganya sijui hata sasa ODM ipelekwe kwa UDA, hiyo tuwezi kubali.
Oburu.
Kila mtu akae kwa chama yake. Nini umeona kwa ODM sasa unasema mimi nataka kuja kutengeneza ODM? Si wakati tulikuwa tunataka kukaa kwa ODM, si ulinunulia ukaenda Jubilee.
Ni ukweli.
Jubilee ukaenda ukaribu, sasa tena unataka kurudi ODM haribu. Hiyo tuwezi kubali. William Samoei, tukaa kwa chama yako. Hiyo mimi nakwambia for free. Kaa kwa chama yako, kila mtu akae kwa chama ya mama yake, mama ya baba yake.
Wuo mbele.
Hiyo tuwezi. Kila mtu akae kwa chama yake.
Ipimo ya nyoro kwani okinyal.
Sisi kitu tunajua, Babu Owino, usiogope.
Okinyal. Kata imbo kiuo.
Unaona, ukiona mtu mwenye analengwa na mawe, huyo mtu ndiye ako na future.
Ongei uongee. Kuongea leo.
Wao ni walengo na mawe, wao hawana future. Babu ndiye ako na future, wao wengine hawana future. Wao ni watu wanataka kubeba mikono na nyinyi mtakimbia. Ili Nyanza sasa hakuna kubeba mtu mkono. Na mimi nataka niambie Junet, sasa ni wakati yako kubeba virago zako uende kwenyu. Ile sympathy vote ulikuwa unapatiwa, sasa hakuna. Sasa kila mtu unasimama kivyako. Kama unaanguka, anguka. Sasa tunataka maendeleo ni Luo Nyanza. Usikuja tutakubeba mkono. Sasa unaenda nyumbani. Asante.